Tukio tunalolifanya hapa leo, ndugu zangu, ni tukio ambalo lilipaswa kufanyika muda kidogo uliopita, lakini kulikuwa na sharti moja ambalo lilikuwa bado halijatimia, sharti la umoja huu kuwa chama cha ushirika cha maziwa. Wakati ule ilikuwa SACCOS, na kwa maana hiyo, pamoja na kwamba vifaa hivi vilikuwepo, lakini maelekezo ilikuwa ni kwamba SACCOS uendeshaji wake ni tofauti sana na chama cha ushirika cha wafugaji wa maziwa, waamini wafugaji wa ng'ombe na wachakataji wa maziwa. Na kwa maana hiyo kukawa na maelekezo ya wizara kwamba lazima wasajiliwe kama chama cha ushirika au kama ndio inaitwa AMCOS ya maziwa, halafu baada ya hapo waweze kukabidhiwa ili kuweza kufuata zile taratibu zote za kiushirika. Kwa hiyo vifaa hivi kimsingi vimetoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwenye chama hiki cha Kashaulili AMCOS ambacho sasa kinakwenda kufanya shughuli kwa kutumia vifaa ambavyo vina ubora kuliko ambavyo walikuwa wanafanya hapo mwanzo. Kama tunavyoona kuna vya kuhifadhia maziwa, lakini kuna mashine hapa ambayo itakuwa inahusika na uchakataji wa chakula cha mifugo. Wito wangu wa kwanza kwenu wana Kashaulili ni kwamba mkatumie kwa malengo yaliyokusudiwa, ya kwamba nyie sasa ni ushirika, mko pamoja. Nimeambiwa mlianza kama SACCOS mkiwa tangu mwaka karibia 2006 huko. Kwa hiyo mna miaka zaidi ya 10 na kitu mko pamoja. Na kwa kweli nikitazama hapa sioni namna ambayo mnaweza mkasambaratika. Maana vifaa hivi visije vikawa vinakuja sasa inakuwa ni mwanzo wa malumbano. Niwaombe sana, kama mlivyoishi kiSACCOS tangu mwaka 2006 na sasa mmekuwa AMCOS, mmeimarika zaidi, mmekuwa zaidi, mkaendelee kushirikiana na kufanya AMCOS hii iwe AMCOS yenye mafanikio makubwa.
Kadri ulivyotoa maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme kwamba tumefarijika sana na tumetembea muda mrefu na hiki kitu. Tulianza kama ulivyosema kama SACCOS ya kawaida miaka kadhaa, na waanzilishi wengine hawapo, lakini tuliobakia tunaendelea na mpaka tumefikia hatua hii. Tumefurahi kuona kwamba tumefikia hatua hii ya leo na kwamba sasa inabidi tuingie kazini moja kwa moja. Tunaahidi kufanya vizuri, na kwa sababu kufungua mlango kwamba mko tayari kutusaidia kwa namna moja au nyingine kama serikali, sisi tunasema kwamba tuko tayari kufanya kazi na nyinyi muwe tayari kututembelea bila kusubiri mialiko, ili muweze kutushauri, muweze kutuunga mkono kwa hili na lile. Lakini mimi nasema kila mmoja hapa ana moyo wa kufanya kazi, na ukiangalia karibu kila mtu aliyoko hapa amekuja kwa kujua anakuja kufanya nini. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi. Ushirika oye!
Chama chetu ni chama cha ushirika wa maziwa kwa Kiswahili cha Kashaulili, ambacho mwanzoni kilianzishwa kama chama cha kuweka na kukopa, lakini tukaona tuliweza kupata ng'ombe kupitia fedha hizo tulizokuwa tunakopeshana, tukaweza kununua ng'ombe, na sasa ikafika mahali wale ng'ombe wakawa wanatoa maziwa mengi, tukaona sasa tunapata shida, ni namna gani tunaweza tukapata masoko mazuri kwa ajili ya maziwa yetu. Tukafikiria kuanzisha kiwanda cha kusindika maziwa, na ndipo tukaihusisha serikali waweze kutusaidia kuweza kupata mitambo na vifaa, na kwa bahati nzuri leo tumekabidhiwa vifaa ambavyo vitatusaidia kuweza kufanya kazi ya usindikaji wa maziwa. Tutarajie uzalishaji wa maziwa yaliyo bora utapatikana hapa kwetu, na ikiwezekana yatakuwa na chata ya Kashaulili Dairy Cooperative Society. Ili na vile vile sisi tunahakikisha maziwa tutakayozalisha yana ubora. Manake tutakuwa na mitambo, tunafikiria kuwa na mitambo ya kupima ubora wa maziwa kabla ya kuyachukua kwa mfugaji kuyaleta kiwandani. Na hata tunapoyatoa kwenye kiwanda chetu tunahakikisha yawe na ubora ili mlaji asiathirike kutokana na maziwa. Maana kuna magonjwa mengine yanatokana na maziwa yasiyo salama.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.